Katika kufuatilia kesi inayomhusu kiongozi wa chama pinzani Tanzania Chadema, Mheshimiwa Freeman Mbowe aliyeshtakiwa kwa makosa 6 likiwemo kosa la uhujumu uchumi na ugaidi, yeye pamoja na wenzie watatu. Wakili wa kiongozi huyo Peter Kibatala ameelezea nini hasa sababu ya kuhairishwa kesi hiyo badala ya kusikilizwa tarehe 27 ya mwezi wa 8 na badala yake kuwahishwa siku 4 kabla na kusikilizwa tarehe 23 ya mwezi wa 8.
Yaani kweli kwamba tulipokwenda mahakamani mara ya mwisho, mahakama iliamuru kwamba kesi ije tarehe 27 kwa ajili ya usikilizwaji wa mambo mawili. Bahati nzuri ni kwamba tarehe 23 ilipatikana nafasi mahakamani na wakaniita uongozi wa mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, tukashauriana na tukakubaliana kwamba kwa ajili ya kulinda maslahi ya washtakiwa Freeman Mbowe na wenzake, basi siku zote ni heri iwapo kesi inasikilizwa kwa haraka kuliko ikicheleweshwa. Kwa kweli ilipatikana nafasi mapema zaidi, tukashauriana tukakubaliana kwamba badala ya kusubiri tarehe 27 basi tusubiri hiyo tarehe, turudishe nyuma mpaka tarehe 23, na hiyo ina complement msemo wa kisheria kwamba haki, kupatikana kwa haki kwa wakati. Kwa hiyo hakuna kitu cha ajabu sana ambacho kimefanyika hapo. Ingekuwa vibaya iwapo kesi ingepelekwa mbele, ndio sisi tungelalamika na kusikitika kwamba wateja wetu wanazidi kukaa rumande na kesi yao haisikilizwi. Lakini kwa kuwa kila kitu kilikamilika, wenzetu upande wa mashtaka walishakamilisha hatua zote za uwasilishwaji wa nyaraka zinazohitajika kuwasilisha mahakamani. Mahakama ilikuwa na nafasi na ilikuwa ina watu wako tayari kwa ajili ya kufanya hilo zoezi. Sisi mawakili wa Freeman Mbowe na wenzake tulikuwa tayari, tuna nafasi kwa sote kwa pamoja tukakubaliana kwamba tulifanya hilo zoezi mapema inavyowezekana ili turuhusu liweze kwenda kwenye hatua nyingine ambayo ni Mahakama Kuu, na tunafurahi kwamba hilo limefanyika. Sasa mpira upo kwenye Mahakama Kuu na wao kuonyesha kwamba hili swala linafanywa kazi kwa haraka ili kwa sababu kesi ina mvuto ndani, ina mvuto nje ya nchi. Kwa hiyo ikifanywa uamuzi, ikisikilizwa kwa haraka, uamuzi ukafanyika kwa haraka, basi wote tunafurahia ili watu waweze kujua hatima zao.
Tulikuwa tunataka kufahamu kuhusiana na mwenendo mzima wa kesi ya Mheshimiwa Mbowe.
Okay. Kwa kifupi ni kwamba kama unavyofahamu, of course ameshtakiwa kwa mashtaka ya uhujumu uchumi, yamebebwa na mwamvuli wa uhujumu uchumi, lakini mashtaka yenyewe kimsingi ni mashtaka ya ugaidi. Kwa hiyo kwa mjibu wa sheria mashtaka yanayohusiana na ugaidi huwa yanasikilizwa na Mahakama Kuu. Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu yenyewe kazi yake kwa lugha ya kitaalamu ya Kiingereza, bahati mbaya sijapata bado neno halisi la Kiswahili ambalo linatafsiri neno vizuri, lakini kwa lugha ya Kiingereza au kitaalamu inaitwa komito. Kwa hiyo makazi ya Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu ni kufanya komito, ambayo kwa tafsiri ambayo sio rasmi sana ni kwamba inawasimamia upande wa mashtaka waweze kukusanya vielelezo vyao vyote watakavyovitumia dhidi ya washtakiwa, na wanakusanya maelezo ya mashahidi wote ambao wanakusudia kuwatumia huko Mahakama Kuu, alafu wanaviwasilisha mahakamani, wanakuja kuvisoma mahakamani kwa washtakiwa. Nafikiri mnakumbuka kwamba Freeman Mbowe anashtakiwa na watu watatu ambao walikuwa ni walinzi wake. Kwa hiyo washtakiwa wanasomewa maelezo yote na vielelezo vyote, na wanapewa nakala ya maelezo ya mashahidi na wanapewa nakala ya vielelezo vyote ambavyo vitatumika dhidi yao, ili na wao waweze kujiandaa kikamilifu kwa ajili ya kesi. Kwa hiyo hilo ndilo zoezi ambalo lilifanyika kisheria jana tarehe 23 Agosti na likakamilika.
No.
Na baada ya kukamilika sasa tunasubiria Mahakama Kuu division ya mashtaka ya uhujumu uchumi waweze kukamilisha taratibu zao za ndani na waweze kutuita sasa kwa ajili ya kuanza usikilizaji wa kesi. Kwa hiyo hiyo ndio hatua ambayo tumeikamilisha jana. Tunasubiri hiyo hatua inayofuata sasa kama nilivyosema Mahakama Kuu, ambapo sasa tutaitwa baada ya wenzetu kuwa wameshapeleka hati ya mashtaka kule Mahakama Kuu na kuifile.
Aha.
Yes.
Katika mmoja ya mashahidi zake walitajwa ni Sirro na Sabaya. Sasa tukiangalia Sabaya na yeye tayari yuko kwenye mlolongo wa kesi ambazo zinamkabili yeye mwenyewe. Labda hapo kisheria imekaaje?
Well, ni kweli kwamba alitaja hivyo, si tulitaja kwa niaba yake, lakini sitatoa maelezo kwa undani kwa sababu kadhaa za kisheria, lakini tu ifahamike kwamba ana sababu zake kwa nini ameiarifu mahakama kwamba anakusudia kuwaita hao kama mashahidi wake. Na labda tu kwa kifupi ni kwamba wenzetu upande wa mashtaka wanasema kwamba mtu ambaye alipanga kuwa victim wa hizo njama za ugaidi, ukiacha ile ya ulipuaji wa vituo vya mafuta, basi Sabaya alikuwa ni kiongozi wa serikali ambaye wanakuwa wanamzungumzia mara kadhaa kwamba Mbowe na wenzake walipanga kudhuru viongozi wa serikali. At least kwa maelezo waliotoa jana mahakamani, hao viongozi wenyewe wa serikali walikuwa wanawazungumzia ndio ndugu Sabaya. Sasa kwa kuwa wenzetu hawajamuita kama hawajamuwezesha kama shahidi, sisi tumeona kwamba ni vizuri na sisi tumuite ili aweze labda kuja kuisaidia mahakama, kwa sababu yeye si ndio alikuwa mlengwa wa hizo njama na hiyo mipango. Kwa hiyo tunaona ni vizuri aje kuisaidia mahakama. Kuhusu IGP Sirro, yeye sitamzungumzia sana, lakini muda utakapofika tutaona tunamtumiaje, lakini nathibitisha tu kwamba ni kweli tuliwataja hao na ni kweli kwamba washtakiwa wanakusudia kuwatumia kama mashahidi wao pamoja na mashahidi wengine. Walisema mashahidi wengine hawatawataja kwa sasa, lakini wamewataja hao mahususi kwa sababu za kisheria na sababu za kimkakati wa uendeshaji kesi. Wao wanafahamu na sisi tunafahamu kwa nini.
Asante sana.
Haya, karibu karibu tena.
Na kesi itaendelea tena lini labda? Tarehe iliyotajwa.
Kama nilivyosema awali kwamba baada ya hatua za jana za komito processes au utaratibu uliouelezea ule wa komito, kinachofuata sasa ni Mahakama Kuu, kitengo au kanda ya Mahakama Kuu ambayo inahusika na usikilizwaji wa makosa ya uhujumu uchumi, ambapo kama nilivyosema awali Freeman Mbowe anashtakiwa chini ya mwamvuli wa kesi ya uhujumu uchumi. Wao watakamilisha taratibu zao za kisheria za ndani na watatuita sisi. Tunatumaini kwamba watatuita mapema iwezekanavyo ili tuweze kwenda kusikiza hiyo kesi na hatimaye tuipe nafasi mahakama iamue.
Asante sana kwa muda wako.
Karibu, karibu.
Coleta Raymond, Furaha TV.